Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Allahu akbar adada ma dhukira Allahu wa kubbir. Allahu akbar adad ma humida Allahu hamidun wa shakar. Allahu akbar ma sata'a fajru al-islami wa asfar. Allahu akbar kullama labba hajun wa kabbar. Alhamdulillahi ala ni'amaihi allati la tuhsar wa ala alaihi allati la tuqaddar. Walhamdulillahi ja'ala yawmul 'eid farhan wa bushran wa thawaban fahuwa fi kulli sanatin yatakarrar. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah kullu shay'in 'indahu bi ajalin muqaddar. Wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu ansahu man da'a ila Allah wa bashar sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yawmil mahshar. Alhamdulillahi hamdan hamdan والشكر له شكرا شكرا. عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi na kumkabir Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu, kipenzi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii. Ndugu zangu Waislamu, tupo katika siku tukufu ya Eid al-Adha al-Mubarak. Hii ni siku ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema ya kutufanya sisi kuwa ni Waislamu. Eid al-Adha inakuja katika kilele cha kukamilisha ibada muhimu ya Hajj ambayo ni nguzo katika nguzo za Uislamu. Ibada ya Hajj ambayo malengo yake makubwa kabisa ni kujenga falsafa ya umoja na mshikamano baina ya Waislamu, kwa wao ndio umma uliokuwa mmoja, Mwenyezi Mungu wao ni mmoja, mtume wao sallallahu alayhi wasallam ni mmoja, kibla chao ni kimoja na muongozo wao ni mmoja. Falsafa ya Hajj inakuja kujenga umoja miongoni mwa Waislamu bila kujali mataifa yao, bila kujali rangi zao, bila kujali lugha zao, bila kujali utamaduni wao, bila kujali utofauti wao wa kifikra, bali Waislamu wote ni ndugu na ni kitu kimoja. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala katika aya akasema, inna hadhihi ummatukum ummatan wahida, hakika umma wenu huu ni umma mmoja, wa ana rabbukum fa'budun, na mimi ni Mola wenu basi niabuduni. Ndugu zangu Waislamu, umoja baina ya Waislamu unakuja katika yale mambo ya msingi ambayo yanawaunganisha Waislamu wote na si katika mambo ya matawi. Ni lazima tutatofautiana katika fikra, tutatofautiana katika mitazamo, lakini tofauti hizo ambazo zinatokana na matawi katika dini haziwezi kusababisha tusiwe wamoja kama Waislamu na kama tulivyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala katika Qur'an anasema, huwa alladhi anzala alayka alkitab, hakika Mwenyezi Mungu ndio ambaye ameteremsha kwako Qur'an. Minhu ayatun muhkamat, ndani ya Qur'an kuna aya za msingi, kuna aya ambazo ziko wazi, kuna aya ambazo ndio zinatakiwa zipewe kipaumbele na kila Muislamu. Hunna ummul kitab, aya hizo ndio msingi wa Qur'ani yenyewe. Wa ukharun mutashabihat, Lakini kuna aya zingine zipo ndani ya Qur'an ambazo ufahamu wake unakubali kufahamika zaidi ya mara moja. Yaani ninavyofahamu mimi ni tofauti na atakavyofahamu mtu mwingine. Kwa hiyo maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an, Mwenyezi Mungu mwenyewe anayaelezea. Kuna aya mama ambazo ndio aya za msingi, na hizo aya ndizo ambazo zinawaunganisha Waislamu wote katika umma mmoja na zinawafanya wawe wamoja. Lakini kuna aya nyingine mutashabihat, zinakubali zaidi ya maana moja. Ninavyoifahamu mimi sio lazima awe anaifahamu mtu mwingine kama ilivyo. Na Mwenyezi Mungu akaendelea akasema, fa amma alladhina fi qulubihim zayghun, ama wale ambao katika nyoyo zao kuna upotoshaji, fayattabi'una ma tashabaha minhu, wao wanaacha zile aya mama, wanafuata hizi aya tata kuanza kuzizungumzia na kuzifuatilia, ibtighaa alfitna wa ibtighaa ta'wili, wakitafuta kuleta fitna na kuleta tafsiri isiyokuwa sahihi. Maneno haya Allah Subhanahu wa Ta'ala yanatuonyesha kwamba sisi kama Waislamu kuna mambo ya msingi yanayotuunganisha na kuna mambo ya matawi ambayo yanakubali tofauti za kifikra. Kwa maana nyingine ni kwamba umoja wa umma wa Kiislamu unapatikana katika yale mambo ya msingi. Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahi alhamd. Ndugu zangu Waislamu, zama tulizonazo zinahitaji tuwe wamoja katika mambo ya msingi na tukubali kutofautiana katika mambo ya matawi, bali tuvumiliane katika yale ambayo tunatofautiana. Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walitofautiana katika mambo ya matawi, lakini alipokuja mambo ya msingi kama jihad, da'wa, elimu, uchumi, masahaba wote walisimama imara safu moja katika mambo hayo. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akawasifu kwa kusema, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, nyinyi ni umma bora mliotolewa kwa watu, taamuruna bil ma'rufi, mnaamrisha mambo mema, watanhauna anil munkar, na mnakataza maovu, watuminuna billah, na mnamwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, leo hii jamii yetu ya Kiislamu inakabiliwa na changamoto za msingi sana katika maeneo muhimu, lakini kwa bahati mbaya wengi wetu tumetingwa na kushughulishwa na kadhia ambazo ni matawi na kila mwaka zinajirudia. Tumekuwa tuna vipaumbele katika mambo yetu, bali kila linalokuja mbele yetu ndiyo kipaumbele chetu. Tunazua na kukuza mijadala isiyokuwa na tija, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataza tusijadiliane kwa sababu mijadala haijengi bali inazidi kudhoofisha safu ya umma. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Umama al-Bahili alisema, ana zaimun bibaitin fi rabdil janna, mimi namgarantii mtu atapata nyumba peponi katika eneo lililokuwa zuri kabisa. Ni mtu gani huyo? Liman taraka almiraa, ni yule ambaye ataacha mjadala, wa in kana muhiqqan, hata kama ana haki katika ule mjadala, akaamua kuacha kujadiliana tu. Kwa sababu gani? Ya kuhofia kuleta farka. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, mimi namgarantii mtu huyu atapata nyumba katika sehemu nzuri iliyoko peponi. Ndugu zangu Waislamu, vipaumbele vyetu, kwa mfano elimu. Sisi tunafahamu ndugu zangu Waislamu kwamba msingi mkuu wa Uislamu ni elimu, na aya za mwanzo alizoteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hazikuwa za ibada nyingine zaidi ya kusoma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, iqra bismi rabbika alladhi khalaqa, khalaqal insana min alaq, soma kwa jina la Mola wako aliyeumba, aliyemuumba mwanadamu kutokana na pande la nyama. Leo tunapozungumza na tunazungumza maneno haya kwa uchungu kabisa, kwa lengo la kuuzindua umma katika siku hii ya Eid al-Adha al-Mubarak, kwamba tunazo kadhia muhimu ambazo kama umma inabidi tuzijadili na si kujadili mambo ambayo baadaye hayana tija yoyote kwa Muislamu mmoja mmoja. Leo tunapozungumza, vijana wetu wa Kiislamu Ambao wana graduate katika university zote zilizopo hapa nchini Tanzania hawazidi asilimia 35. Kwa maana asilimia zaidi ya 65 sio Waislamu. Tuko nyuma katika swala la elimu. Na haya ndio mambo ya msingi ambayo Waislamu wanatakiwa wayazungumze katika media, katika mimbar, katika darsa, katika social media, wakajadiliana kuangalia ni njia gani tunaweza tukafanya za kunyanyua kiwango hichi ambacho kusema kweli hakilingani na hadhi ya sisi kama Waislamu. Ndugu zangu, hivi tunavyozungumza zaidi ya asilimia 65 ya watoto wetu wanaosoma shule za msingi na sekondari hawana walimu wa kuwasomesha elimu ya dini shuleni. Kipindi cha dini kikifika kwa wiki mara mbili hakuna walimu. Asilimia 65 ya shule za msingi na sekondari wanacheza tu, lakini wenzao wanasoma. Haya ndio mambo ya msingi yanayotakiwa tuyajadili, yanayotakiwa tubishane, tuyazungumzie, sio mambo ya matawi ambayo hayana tija yoyote. Hata tukiyazungumzia miaka 20 hayawezi kumsaidia Muislamu mmoja mmoja. Ndugu zangu Waislamu, cha kusikitisha zaidi, hata chuo cha dini ambacho kinamtoa mtoto kwa advanced diploma akasoma sheria ya Kiislamu Tanzania hakuna. Vyuo vyote vinaishia thanawi. Mtoto wa Kiislamu leo akitaka kuendelea na masomo yake ni lazima aende Kenya, ni lazima aende Uganda, akibahatika sana aende katika nchi za Kiarabu. Katika nchi ambayo tunasema Waislamu tuko wengi na tuna uwezo, lakini hatujadili vitu kama hivi. Wanafunzi akishafika thanawi hana sehemu ya kwenda, anakwenda Kenya, Uganda. Wenzetu wamekuwa advanced kuliko sisi katika masuala ya elimu, katika masuala ya dini, lakini sisi tumekuwa tunabishana katika mambo ambayo hayana tija na maendeleo ya Uislamu wetu. Ndugu zangu Waislamu, haya ndio mambo ya msingi yanayotakiwa yatuunganishe, tufanye kazi kwa pamoja bila kujali tofauti zetu. Umaskini uliokithiri kwenye jamii yetu, familia nyingi zinashindwa kusomesha watoto wao, zinashindwa kupata huduma za matibabu na hata kupata milo miwili ya uhakika. Umaskini umekithiri ndani ya jamii za Kiislamu, na hii ni moja katika changamoto na ni jambo la msingi ambalo viongozi wa Kiislamu, mashekhi na walinganiaji wanatakiwa wayazungumzie masuala haya, sio kuzungumzia masuala ya Arafa iko Maka, Arafa ni starehe, Arafa sijui kitu gani, sijui pesa za majini zinasaidia, zisaidii. Haya mambo yanamsaidia nini Muislamu katika zama tulizonazo? Tuzungumzie mambo kama haya. Waislamu wanaathirika katika elimu, wanaathirika katika mambo ya uchumi. Sisi kama viongozi, kama mashehe, kama maduati, tunafumbua vipi matatizo kama haya? Haya ndio mambo ambayo yanapaswa, ndugu zangu Waislamu, tuyazungumzie. Mmomonyoko wa maadili na vita vya utamaduni. Mikakati mikubwa inafanywa ya kubomoa taasisi za ndoa na familia. Harakati za ushoga zinazidi kushamiri katika jamii zetu. Harakati za ufeminism, kumpa nafasi mwanamke asiyostahiki kupewa. Haya ndiyo mambo ambayo yanatakiwa yatunyime usingizi, ndugu zangu Waislamu. Haya ndiyo mambo ya kuyafanyia kazi na kuyajadili na kutushughulisha kifikra na kushughulisha fikra za Waislamu misikitini, katika media na kwenye mitandao ya kijamii. Ndugu zangu Waislamu, huu sio muda wa kujadili mambo ya matawi, mambo ambayo sababu yake kubwa labda ni kutafuta kiki au kutafuta umaarufu. Kukaa kila siku tukajadili swala la Arafa, kila ikifika Dhulhijja basi Waislamu wanagawanyika, mashekhe wanatoka kwenye mitandao ya kijamii, Arafa ni tarehe 9, Arafa sijui ni Maka, Arafa ni wapi. Ndugu zangu, masala haya ni ya khilafu, na khilafu ilianza muda mrefu na haitaisha. Tunapoteza nguvu za Waislamu, tuna shati fikra zao badala ya kuwaelekeza watu katika mambo ya msingi ambayo yatausaidia umma. Tunazidi kuugawa umma katika mambo ambayo hata siku moja hayataweza kuwasaidia. Ndugu zangu Waislamu, naomba nitoe wito kwa maduati wenzangu, hebu tutengeneze rai jamii ambayo inaitwa public opinion moja ya Kiislamu yenye tija na yenye kuelewa vipaumbele vya umma katika zama tulizonazo na zitakazosaidia kutatua changamoto zinazomkabili Muislamu katika maisha yake ya kila siku. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitufundisha na masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam alitufundisha. Masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa kila wakikutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam wanamuuliza vipaumbele.
Wanamuuliza mambo ya msingi, hawamuulizi mambo ambayo hayana msingi wowote. Na moja katika hadithi hiyo ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa, man ahabbu nnas ila Allah wa ma ahabbu al-a'mal ila Allah, ni mtu gani anapendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni matendo gani ambayo yanapendezwa zaidi na yanapendwa zaidi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ahabbu nnas ila Allah anfa'uhum linnas, mtu anayependwa zaidi na Mwenyezi Mungu ni yule mwenye manufaa kwa wanadamu wenzake. Sasa sisi tuna manufaa gani kwa wanadamu wenzetu? Tunawasaidiaje katika changamoto ambazo zinawakabili? Tunawatoaje katika matatizo yanayowazingira? Kama tutakuwa kila siku tunaibua mijadala ambayo haina tija, inamsaidia nini Muislamu wa kawaida ambaye riziki yake ni shida? Inamsaidia nini kujua Arafa ni tarehe 9 au Arafa ni kisimamo cha Maka? Inamsaidia nini kujua kwamba majini wana utajiri, wanaweza wakatoa pesa? Inamsaidia nini katika maisha yake? Kwa hiyo anfa'uhum linnas ni mtu mwenye manufaa kwa watu, anawakwamua binadamu wenzake katika masuala ya umaskini, anawakwamua Waislamu katika masuala ya elimu, anawakwamua Waislamu katika masuala ya mmomonyoko wa maadili. Anaangalia vitu gani ambavyo vinajenga umma na vinawaunganisha Waislamu wakiwa pamoja. Ndugu zangu Waislamu, hizi elimu zetu za ikhtilafu ziendelee, zibaki kwenye madarsa ya msikitini na sio kwenye mainstream media, katika media ambazo zinaangaliwa na watu wote bila kujali uwezo wao wa kuelewa na elimu waliokuwa nayo. Kufanya hivyo tunazidi kuwachanganya Waislamu na tunazidi kuwatoa katika mstari. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi iliyopokewa na Husayn ibn Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhuma, inna Allah ta'ala yuhibbu maali al-umur, Mwenyezi Mungu mtukufu anapenda mambo mazito, mambo makubwa, mambo ya juu juu, au ashrafiha, mambo yaliokuwa mazito katika umma. Wayakrahu safasifaha, na anachukia kuzungumzia mambo ya chini chini, mambo ambayo hayana maana wala hayana uzito unaostahiki. Haya ndio mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanayohusiana na dini yetu tukufu ya Uislamu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd. Barakallahu li wa lakum bilqur'ani alkarim wa nafa'ani wa iyyakum bidhikri alhakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa ala adh-dhalimin. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd. Ndugu zangu Waislamu, leo ni siku ya Eid al-Adha al-Mubarak, na moja katika sunna zilizokokotezwa katika siku hii ya leo ni kuchinja kwa yule ambaye ana uwezo wa kufanya hivyo. Kuchinja kama ni mbuzi au ng'ombe kwa mtu mmoja au watu saba, na kama mtu anapata ngamia khairi vile vile kuchinja kwa mtu mmoja au watu saba. Na ile nyama inayochinjwa inagawanywa katika mafungu matatu. Fungu ukipenda kula wewe mwenyewe na familia yako vizuri, ukipenda kuligawa basi uligawe kwa watu ambao wanastahiki na majirani zako. Hii ni sunna ndugu zangu ambayo imekokotezwa na ina fadhila kubwa sana katika siku hii ya leo ya Eid al-Adha al-Mubarak. Kingine, leo ni siku ya furaha na ni siku ya kusameheana na ni siku ya kutembeleana na ni siku ya kukumbatiana na ni siku ya kuangalia wale ndugu zetu ambao wana shida moja au nyingine. Vile vile ni siku ya kuwakumbuka wazee wetu, ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki, si kwa kutembelea makaburini, bali kuwakumbuka kwa kuombea dua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukipenda kuwatembelea ukatazwi, lakini hakuna ada ya kuwatembelea makaburini ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki siku ya Eid kama ambavyo watu wengi wanafanya, bali kuwatembelea ndugu zetu inatakiwa wakati wowote, lakini ni vema kuwaombea dua katika siku hii ya leo. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Allahumma a'izz al-islama wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ansur ikhwanana fi Falastin. Allahumma ansur ikhwanana fi Falastin. Allahumma ansur ikhwanana fi Falastin. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ati nufusana taqwaha Wazakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha birahmatika ya arhamar rahimin. Wa akhir da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Kullu amun wa antum bikhair. Taqabbal Allahu minna wa minkum salihul a'mal.